E bwana, harusi ya Jux imeweza kuondoka vyema na kila kitu kimeenda sawa mtazamaji. Hii ni baada ya mwimbaji huyu Juma Jux kukaa sana bila kupata mtoto, yani bila kuoa rasmi. Wale aliokuwa na wadeti wale ilikuwa ni mademu tu, lakini kwa si mabibi, kwa sababu ilikuwa hajawaoa. Lakini kwa sasa ameweza kumuoa mrembo wake ambaye mwenyewe anafunguka kwamba ni mrembo ambaye anazidi kumpenda sana. Jina lake anaitwa Priscilla, mrembo ambaye ni pisi kali, natokea maeneo ya Nigeria kule maeneo ya Lagos. Kama unakujua mtazamaji, bwana, zidi kufuatilia matukio yetu na zidi kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Hasa baada ya harusi kufanyika mtazamaji, nilikueleza kupitia video zangu za nyuma hapo, nilikuelezea tayari mambo ya harusi ilivyoenda, lakini sasa nataka nikueleze kuna jambo lingine. Baada ya harusi kuisha, kuna mambo mengine yameweza kujitokeza hapa ambayo ningependa niweze kushare na wewe ili ujue ni nini kinachoendelea mtandaoni hapa, ama ni nini kinachoendelea kwa star huyu ambaye anajulikana kama vile Juma Jux, maarufu kama African Boy. Jina lake na herufi tatu tu, JUX, Jux. Sasa huyu mwamba ameoa pisikali kama ambavyo mwenyewe anasema. Sasa bwana, kuna watu wanapenda udaku sana, wameweza kuedit picha inakaa kama ukweli, sababu wengine wanasema kwamba kwenye ile harusi kuna Baltasar alikuwa pale. Kama umeona kwenye picha utamwona Baltasar amewekwa hapo pembeni. Sasa sijui hii picha ina trend sana mtandaoni, sijui kama ni ukweli Baltasar alikuwa pale ama ni porojo tu za mtandaoni, sababu Baltasar kama unamkumbuka mtazamaji, ni yule mwamba aliyetrend kwa kulala na wanawake 400 huku akiwa anajirekodi kwa simu yake, alafu baadaye video zake zile zikaweza kuvujishwa mtandaoni, lakini ikawa ni kesi kubwa. Lakini kwake kesi ile aliweza kuishinda, sababu alisema kwamba mimi sikuwa nalazimisha mtu, walikuwa wanakubaliana tu niweze kuwa rekodi wenyewe, na hayo pia alikuwa ni mambo yetu. Kwa hivyo hayawahusu, na ukiongezea pia sio mimi ambaye nimevujisha zile message. Sasa mwamba kupitia hizi kauli zake aliweza kushinda kotini. Sasa hapa mtazamaji, nilikuwa nakupa tu kistori kifupi cha Baltasar ili uweze kumjua Baltasar mwenyewe ni nani. Sasa baada ya hizi picha kuonekana pale mtandaoni, ndio watu wanakuwa na mashaka sana, wanashauku sana, wanasema kwamba ni ukweli Baltasar alikuwa pale ama ni uongo tu. Lakini sijui kama ni ukweli mtazamaji, lakini nakwenda kukuelezea kama ni ukweli. Japo kuna watu wanasema Baltasar ni shoga yake Priscilla ama ni rafiki yake Priscilla, ndio maana akaweza kuhudhuria kwenye harusi ile mtazamaji. Lakini pia tukiachana hayo, kuna watu wengine wanaongea mambo mengi tu hapa mtandaoni. Kuna jamaa fulani ambaye ameonekana akichangamka sana. Yani kwenye bibi harusi yupo na yeye yupo, isipokuwa chooni na bafuni, uani ama pia kitandani, lakini popote tu atakapotembea nje, atakapodanda gari na yeye yuko. Wengi wanasema huyu jamaa anakaa kama ana tabia za kisengesenge ama tabia za kishogashoga, lakini ni kikweli. Priscilla anasema, Priscilla ambaye ndo mpenzi wake Jux sasa anasema kwamba huyu jamaa msimchukulie vibaya, yeye ni rafiki yangu tokea tuko watoto na tokea tupo shuleni, bali sasa huyu ndo rafiki yangu kabisa kabisa. Na jamaa mwenyewe amekuwa mchangamfu sana, kwa hiyo ameweza kuchangamsha hiyo harusi. Yaani jamaa amecheza, unajua kucheza mtazamaji, unacheza kwenye harusi ya shoga yako kama vile mademu anavyofanya, lakini huyu ni mwanamume, lakini kwenye hiyo sherehe yeye ndo alikuwa anacheza na katika mauno hadi watu wakaweza kumlinganisha na Juma Lokole. Juma Lokole mwenyewe amekasirika na kitendo hicho, akasema kwamba jameni, mimi nina watoto, msinifananishe na hizo tabia za kijingajinga, tabia za kishogashoga ama za kisengesenge, mimi sipendi. Huyu jamaa ameonekana kucheza sana, watu wakicomment wakisema kwamba huyu Jux huyu atakuwa anagongewa bila kujua. Yeye niendelee kumuona tu kama rafiki yake, lakini mambo ni hapa hapa yatazidi kuwa live muda si mrefu hivi. Siku akijua Jux basi atakuwa amekwisha. Lakini Priscilla anapohojiwa anazidi kuwafunga midomo na anasema kwamba yeye ni rafiki yake tu, hakuna lolote, bali Jux ni mpenzi wake na huyu mwenye anacheza naye ni shoga yake na pia ni rafiki yake tokea enzi zile za utotoni. Na sio huyo tu mwenye anaongea sana, bali kuna huyu dada anajiita Maimartha, naye anaongea vibaya sana hapa, sababu unajua familia ya mke wa Jux mtazamaji imeweza kuchangamka kwenye harusi hadi mama mkwe mwenyewe ukimuona anacheza kucheza utasema ni mtoto 2000, yani anakatika mauno kweli kweli kwenye harusi, haogopi lolote wala haogopi chochote. Sasa pia mama mkwe mwenyewe amechangamka. Sasa Maimartha anamshauri Jux, anamwambia kwamba Jux, hapo ukijichanganya unaweza ukashangaa umemla hadi mama mkwe, sababu mama mkwe naye ana tabia zile kama za Zari. Unajua Zari ni mama lakini ana mambo ya ki 2000 2000, lakini ni mshangazi. Sasa huyu Maimartha anamshauri Juma Jux aweze kuwa makini sana, sababu kwenye ile familia kudate na wasanii kwao kitu cha kawaida. Sasa kama huyu Priscilla amewahi kudate na wasanii watatu hivi, sasa Jux ndo akawa ni wanne. Priscilla mtazamaji ameweza kuwatembeza pia lakini pia ukiachana Priscilla, pia upande mwingine Jux pia yeye ameweza kudate na madem kadha wa kadha kama vile Malkia Karen, Vanessa Mdee, kuna wakati alikuwa na Mchina, na kuna baadhi, wapo wengi mademu ambao wamewahi kutembea na Jux, ikiwemo pia Wolper. Wapo wengi, lakini unajua mtazamaji, kama wewe unataka kuoa usizingatie wale wanaume wenye mwamba alikuwa nao, wenye yani demu alikuwa nao, na yeye pia usizingatie wanaume wenye wewe, wanawake wenye wewe ulikuwa nao. Sasa hivyo ndivyo utakavyo amua kuoa. Lakini ukiangalia mambo hayo basi hautaoa mtazamaji. Nakupa huu ushauri wa bure ukaweze kutumia na kufanyia kazi. Bwana, zidi kusubscribe na zidi kukupa matukio mbalimbali ambayo yanatokana. Lakini wengi wanasema huyu Maimartha akakosea hapa, sababu Jux atawezaje kumla mama mkwe? Kumla mama mkwe mtazamaji, yani hiyo ni lugha tu nimetumia kiufupi, lakini inamaanisha kulala na mama mkwe, sababu amechangamka sana. Lakini Jux hana hayo mambo. Jux tunavyomjua bwana ni mtu fulani ambaye hana tamaa, lakini ingekuwa mfano Simba la Simba, Simba la Masimba, bwana, tusifikie huko. Umbea Media TV, zidi kusubscribe matukio yetu, na tunazidi kukupa daily updates ama daily feeds ambazo zitakufanya wewe pia uweze kuburudika na uweze kuelimika. Subscribe.